Safari ya masaa 12 na kilomita 300 kutokea katika viwanja vya Sunflower Pre and Primary School, Ilula, Iringa, Tanzania, mpaka mji wa kihistoria na Bagamoyo, mji ambao wamejifunza mengi kuuhusu wakiwa darasani. Sasa kwa macho yao wanashuhudia kila lililonenwa na wanenaji. Basi tuliwasili Bagamoyo majira ya usiku, ikiwa ni dakika 30 kabla ya kuingia siku mpya. Tukapokelewa kwa shangwe na wenyeji wa Adon Utalii College walioandaa chakula kitamu chenye ladha ya pwani na vinywaji. Baada ya chakula tukaelekea katika vyumba vya kulala, kuoga na kupumzika, huku tukiingoja kwa hamu asubuhi ili kuanza utalii katika viunga vya mji wa Bagamoyo. Usiku wa deni haukawii kukucha. Hatimaye pamepambazuka. Baada ya chai tukaanza safari kuelekea sehemu za utalii. Kwa hamu kubwa tukaingia katika magofu ya Kaole alimaarufu kama Kaole Ruins, tukiongozwa na mwalimu wa historia. Kwanza kabisa tukapewa historia fupi ya eneo hili, kisha kuelekea katika kisima cha maajabu kisichokauka maji misimu yote ya mwaka, na maji yake yanasemekana kuwa na nguvu ya ajabu yenye kutakasa nuksi, mikosi, shida na kutoa mwangaza katika maisha. Sasa tukaonyeshwa kaburi la wapendanao wawili wanaosemekana kufariki pamoja baharini. Basi watu wakaomba dua zao, wakatupa mawe na kusimika vijiti ili mahusiano yao yaende shwari. Tukashuhudia bandari ya kale ambayo kwa sasa imejaa miti aina ya mikoko, ambayo ni tofauti kabisa na bandari za sasa za kisasa. Hiyo haikujengwa majengo yoyote kama ilivyo kwa bandari nyingi zilizopo ulimwenguni kwa sasa. Ikiwa ni majira ya mchana, tukaelekea Snake Park iliyopo nje kidogo ya Kaole Ruins. Basi wanafunzi wakapata nafasi ya kushuhudia aina za nyoka waliopo eneo hili na kupewa somo kuwahusu, huku wakipata nafasi ya kucheza nao, huku wengine wakiingiwa na uoga na kulia. Alikadhalika mamba, nungunungu, panya na mbuni walipata nafasi ya kuonekana kwa wanafunzi. Ukizungumzia Bagamoyo, huwezi kuacha mji mkuu wenye vitu vingi vya kihistoria. Basi tulishika njia kuelekea huko na sasa tukawasili ikulu ya kwanza Tanganyika iliyojengwa na Wajerumani enzi za ukoloni, na mwalimu akatoa historia ya ikulu hiyo. Kama wasemavyo, kusoma sana huchosha mwili. Majira ya alasiri, wanafunzi wakaelekea katika upo wa pwani ya Bagamoyo ili kula upepo wa bahari, kuogelea na kuokota magamba ya konokono wa bahari. Lakini ilikuwa ni wakati mzuri wa kushuhudia kupwa na kujaa kwa maji ya bahari kama ilivyoelezwa katika vitabu vingi vya jiografia. Baada ya kushuhudia mengi mazuri ya Bagamoyo, tukaianza safari ya kurejea mkoani Iringa iliyochukua zaidi ya masaa 11, tukiongozwa na madereva wenye weledi waliotufikisha salama tena katika viunga vya nyumbani. Simulizi hii imeandaliwa na kusoma kwako na Vumilia Msamba.